Fakuntu la usalli khalfahu, na mimi anasema nilikuwa siswali nyuma yake, liannahu la farqa indi baina Burhani wa baina walidi, kwa sababu ilikuwa hakuna tofauti baina ya Burhani, Sheikh Burhan na baina walidi, lianna kilahuma yataakharu anil jamaati alula, kwa sababu kila mmoja katika hao wanachelewa jamaa ya mwanzo. Kwa nini wanachelewa? Kwa sababu ndani yake paliungana pakawa kwamba kuna madhahibu tofauti tofauti. Wapo watu wa Kishafi na wapo watu wa Kihambali, yani kwa maana likawa limejitokeza jambo hilo. Na maelezo yake maana yake anasema fil ahdi Uthmani, katika zama za Kiuthmani, kana yusalli al-imamu al-Hanafi qabla al-imam ash-Shafi sawa'un fi al-masjid akbar masjid Umawi au fi ghairihi min al-masajid kamasajid at-Tauba hadha. Thumma lamma tawalla ri'asatu جمهورية سوريا الشيخ تاج الدين الذي هو ابن شيخ بدر الدين المعروف بأنه كان محدثا في عصره، فهو بالنظر إلى أنه كان الشافعي المذهب، فأصدر أمره السامي بأن يصلي الإمام الشافعي قبل الإمام الحنفي. Kwamba wakaweka msikitini kwanza waswali watu ambao wako katika madhehebu ya Kishafi kabla ya madhehebu ya nini, ya Kihanafi. Kwa maana akawa anakwenda katika mfumo huo, msikiti mmoja, tumefahamu. Kwa hiyo ikawa katika msikiti mmoja kunasimamishwa jamaa ngapi? Jamaa mbili, umefahamu? Fakana al-Imam Shafi yusalli qabla Burhan al-Hanafi. Kwa hiyo ikawa sasa yule imamu wa Kishafi anaswali kabla ya Burhan al-Hanafi. Falamma tafaqahtu ana, ndo hapo aliposema mimi nilipokuwa nimetambua, wa araftu, na nikatambua anna jamaata thaniya la asla laha fi sunna, kwamba jamaa ya pili haina asili katika sunna. Sirtu usalli waraa al-imam Shafi, kwa hiyo mimi nikawa naswali nyuma ya imamu wa Kishafi. Umefahamu? Kwa hiyo akawa naswali kwa sababu wale adhana ikishasomwa mwanzo wanaswali jamaa ya nini? Jamaa ya Kishafi, ndio jamaa inaswaliwa msikitini, akisha baadaye inakuja jamaa ya kinini? Ya Kihanafi. Kwa hiyo yeye Sheikh Al-Albani anasema mimi sasa inabidi niswali jamaa ya mwanzo lilimam al-awwal, imamu wa mwanzo. Wa idha biha taqumu qiyamatu walidi bisababi hadhihi mukhalafa. Tamaki anasema kwa jambo hilo ndipo akasimama kisimamo cha mzazi wangu kwa sababu ya mukhalafa huu. Awalan limadhhabi, kwanza kupingana madhehebu yake, wa thaniyan li fi'lihi, pili na kile kitendo chake. Fa inna, manake kwamba kupingana kwenda kinyume, kwanza kwenda kinyume na madhehebu yake, lakini la pili vile vile kukhalifiana na kitendo chake. Kipi? Fa innahu yataakharu liyusalli ma al-imam al-Hanafi al-Burhani, kwamba yeye anachelewa kuswali ili ajeswali na nani? Ajeswali na imamu wa Kihanafi ambaye ni nani? Burhan. Umefahamu? Lakin huwa madhi fi sabili wa ana madhin fi sabili, lakini yeye baba anapita fi sabilihi, katika njia yake, wa ana madhin fi sabili, na mimi napita katika njia yangu nyingine. Yani yeye si kwa maana asali jamaa ya mwanzo Sheikh Al-Albani kwa sababu labda yeye ni mshafi. Anachokizingatia kwamba msikiti ambao umepangwa wa imamu jamaa ni ile ya mwanzo. Sijui umefahamu? Kisha ndio akasafiri kama tulivyosema, huyu Sheikh Burhan akaenda hija, akampa niaba nani? Akampa niaba mzazi wangu ili aswali nafasi yake. Fakuntu la usalli khalfahu, ndio anasema mimi nilikuwa siswali nyuma yake, kwa sababu hakuna tofauti, anasema baina ya Burhani na baina ya mzazi wangu. Lianna kilahuma yataakharu an aljamaati alula, kwa sababu kila mmoja alikuwa akichelewa katika ile jamaa ya mwanzo. Fakuntu adau walidi yusalli aljamaata athaniya, na mimi nilikuwa nikimwacha mzazi wangu aswali jamaa pili. Wa usalli ana maa al-imam al-awwal, na mimi nilikuwa nikiswali mimi na imamu wa mwanzo, kwa kufuata kwamba jamaa ya msikitini jamaa ya mwanzo. Kwa hiyo maelezo katika upande huo yalikuja ni mengi sana, yalikuja ni mengi sana, na kitabu hichi takriban maelezo ambayo yanazungumzia kuhusiana na Sheikh Al-Albani ni mengi. Lakini baada ya hapo Sheikh akasoma, baada ya kusoma akadarishisha na akawa kwamba akaibuka kuwa ni mwanachuoni mkubwa, akasomesha elimu aliyosoma, kadhalika vile vile akafanya nini, akawa ni mwenye kusomesha.
Na miongoni mwa maelezo ambayo wanachuoni wanasema min athari shekhe ilmiya, katika athari za shekhe za kielimu, khalafa shekhe rahimahullahu taala, ameacha shekhe rahimahullahu taala turathan ilmiyan kathira, urithi wa kielimu uliokuwa mwingi sana, sawa'un min almaktub au almasmu', sawa katika vilivyoandikwa au vilivyokuwa vimesikilikana. Wasaadhkuru huna musradan limuallafatihi almaktuba, anasema na hapa nitataja kwa kuzileta tungo zake au vitabu ambavyo alikuwa ameviandika. Waqad dhakaraha ghairu wahid mimman kataba anhu, na wamevitaja hivyo vitabu asiyekuwa mmoja katika wale ambao walikuwa wameandika kutoka kwake. Illa anna ajma'ahum fima waqaftu alayhi lidhalika huwa Sheikh Ali ibn Hasan ibn Abdul Hamid hafidhahu Allah ta'ala. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wake, akiwa imetokezea baadhi ya wanachuoni wakampiga radi kutokana na baadhi ya misimamo ambayo alikuwa nayo. Falaqad dhakara, baada ya kufa shekhe, lakini baada ya kufa Sheikh al-Albani, baada ya kufa Sheikh al-Albani, Ali ibn Hasan ibn Abdul Hamid al-Athari akachukua baadhi ya misimamo ambayo baadhi ya wanachuoni hawakufikiana na yeye. Falaqad dhakara musnada muallafati al-Imam al-Albani fi kitabihi, na ametaja ule mlolongo wa tungo au wa vitabu vya Imam al-Albani katika kitabu chake alichokiita Ma Sheikhina Nasiruddin wa Sunna, pamoja na shekhe wetu mwenye kuinusuru dini na sunna. Wa kabla dhalika aqul, na kabla hapo nasema qad ya'midu Sheikh rahimahullahu ta'ala ahyana ila tasmiyati ba'd al-muallafati bil asma'i al-masju'a, wa hadha maslakun ma'lufun inda ahli al-ilmi wa min fawaid dhalika maslak. Baadaye akaleta maelezo ya vitabu ambavyo alivyokuwa ameviandika. Kwanza akaleta katika hali ya ujumla, anasema takribi almadhmum ijmali lilkitab suhulatul hifdhi unwan, yani akaleta ule mfumo ambao alikuwa shekhe alikuwa ameandika, ndo akueleza hapo. Miongoni mwa hayo, kwanza kukurubisha ile madhumuni ya ujumla ya kitabu, kisha wepesi wa hifdhi ya unwani, kisha idfai quwwati maanawiya ala alkitabi wa bikhasati fi majali rudud, wa min amthilati dhalika nasbu almajaniq linasbi qissati algharaniq, dhabu al-Ahmad al-Musnadi al-Imam Ahmad. Lakini baadaye akaja na maelezo mpaka baadaye akasema sasa hadha musnad bikutubi Sheikh. Sasa ndo akasema huu ndo mtiririko wa vitabu vya Sheikh. Nambari moja, akasema Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara, kitabu nambari moja, Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara, ndio hichi ambacho tunategemea kufanya nini, kukisoma, ambacho tuko nacho sisi. Kitabu cha pili Al-Ayatul Bayinat fi Adami Samai al-Amwat ala Madhhabi al-Hanafiyya as-Sadati lil-Alusi, tahqiq wa takhrij, hicho amekifanyia tahqiqi na takhrij. Cha tatu Al-Ayat wal Ahadith fi Dhammi al-Bid'a, kitabu chake. Kisha cha nne Al-Ajwibatu an-Nafi' an As'ilati li Jannati Masjid al-Jami'a. Cha tano Ahadithu Isra wal Mi'raj, ambacho pia kilikuwa hapa kimetolewa katika Maktabatul Auza'i, cha Isra na Miraj cha Sheikh Al-Albani. Sijui kama mpaka leo kipo, kinapatikana hapa katika Maktabatul Auza'i kama kitakuwa kipo. Kisha anasema cha sita Ahadithu Tahari wal Binaa ala al-Yaqin fi Salat. Cha saba al-ahadithu dhaifa wal mawdhu'a allati dha'afaha au ashara ila dha'fiha Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa. Cha nane al-ahadithu ad-dhaifa wal mawdhu'a fi ummahat al-kutub al-fiqhiyya. Cha tisa al-ahadithu al-mukhtara li Dhiya al-Maqdisi, tahqiq wa takhrij, hicho amekifanyia tahqiq na takhrij. Cha 10 al-ihtijaj bil qadari li Ibn Taymiyyah. Cha 11 ahkamu al-janaiz wa bid'aha, ambacho sisi tayari tushafanya nini, tumesha kukisoma. Cha 12 ahkamu rikaz, hichi Maktabatu al-Auza'i watu tafutie kitabu cha Sheikh al-Albani kipo. Cha 13 al-ahkamu sughra li Abd al-Haqi al-Ishbili, ahkamu rikaz al-makhtutu, sio matbu'. Anasema cha 13 al-ahkamu sughra li Abd al-Haqi al-Ishbili, takhriji wa ta'liqi wa tahqiqi.
Cha 14 Al-Ahkamu al-Wusta lil-Ishbili, takhriji wa ta'liqi wa tahqiqi. Yeye amefanya nini? Takhriji na ta'liqi na tahqiqi. Kisha ya 15 adau ma wajaba min bayani alwadha'ina fi Rajab, anasema adau ma wajab min bayani alwadha'ina fi Rajab libnu Dihya, daqiq, anasema tahqiq wa takhrij. Cha 16 Al-Adhkaru lin-Nawawi, kitabu cha Al-Adhkar Nawawi, taaliki wa takhrij, ambacho vile vile amefanyia taaliki na takhrij. Cha 17 Irshadu an-Nuqad fi Taysiri al-Jihad, Taysiri al-Ijtihad As-San'ani, amefanyia takhrij na taaliq. Ya 18 Irwa al-Ghalil fi takhrij ahadith Manar as-Sabil, ambacho kitabu kikubwa cha Sheikh Al-Albani, miongoni mwa vitabu vyake vikubwa. Cha 19 Izalatu ad-Dahsh wal-Walah an mutahayyiri fi sihhati hadithi ma'u Zamzam lima shuriba lahu, fanyia takhriji. Izalatu shukuki an hadithi al-Buruq, ambacho kitabu amekiandika Sheikh Al-Albani kinakuondosha mushkil kuhusiana na hadithi ya kuporomoka, ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba kuporomoka unafikia nini? Kwanza unafikia magoti. Sasa amewapinga katika hilo. Kufikia magoti ni mmoja katika msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen na baadhi ya maulama, lakini anasema kwamba hadithi haijaja hivyo. Hadithi inasema kwanza kufikia mikono, sijui umefahamu, fikie mikono kisha ndio fikie magoti yafuate, umefahamu? Kwa hiyo akaandika kitabu kizima Izalatu Shukuk an hadithi al-Buruq. Sasa sijui kama kishachapishwa au bado, lakini mpaka anakufa bado kiko makhtut, yani kwa maana kiko katika kuandikwa kwa hati zake za mkono. Asilatu wal ajwiba pia makhtut. Asbabu al-ikhtilaf lilhumaidi takhrij pia ni bado hakijachapishwa. Asmaul kutubi almansukha min almaktabati aldhahiriyya, Islahu almasajidi min albid'i wal awaidi lilqasim takhrij wa tahqiq, Usulu sunna wa i'tiqadu ad-din lilhumaidi tahqiqi, Ighathatu al-lahfan min masayid ash-shaytan ibn Qayyim takhrij. Asema iqtida'u li'ilmi al-amal, iqtida'u li'ilmi al-amal li Khatib al-Baghdadi tahqiq wa takhrij wa ta'liq. Al-ikmalu fi asma'i ar-rijal pia amekifanyia kitabu cha At-Tibriz, kitabu cha At-Tibrizi amekifanyia tahqiqi. Al-Amthalu an-Nabawiyya pia kitabu chengine cha 30 Al-Iman ibn Abi Shayba amefanyia tahqiqi na takhrij na ta'liq. Al-Iman ibn Taymiyyah pia amefanyia ta'liq. Al-Iman li Abi Ubaid al-Qasim ibn Salam tahqiq wa takhriji wa ta'liqi. Na vitabu vyake ni vingi sana, vitabu ni vingi sana. Sheikh ameandika Al-Ba'ith al-Hathith sharh Ikhtisar Ulum al-Hadith cha Ahmad Shakir amefanyia ta'liq. Bidayat Sul fi Tafdhili ar-Rasul Al-Izz ibn Abd salam amefanyia nini? Amefanyia tahqiq wa takhrij. Bughyatul Hazim fi Faharisi Mustadrak al-Hakim baina yaday tilawa, Ta'sis al-Ahkam sharh Bulugh al-Maram, تخريج الدمشقي لأبي زرعة، تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجد، تحريم آلات الطرب، تحقيق معنى السنة لسليماني الندري تخريج، كذلك في فيل تخريج حديث فضائل الشام والدمشقي، تخريج حديث كتاب مشكلة، pia تخريج حديث أبي سعيد الخدري في السجود ساو، تصحيح حديث إفطار الصائم قبل الفجر، تعقيب على رسالة الحجاب، تعقيب المبعوث على رسالة السيوط، Tarthuth. Akisha anasema taaliki targhib ala targhib wa tarhib, amefanya taaliki amesema at-ta'liq ar-raghib ala targhib wa tarhib, targhib wa tarhib cha Ibn Mundhir, taaliki ala risala kalimati sawa. Vitabu Sheikh ameandika ambavyo vilikuwa vimeorodheshwa hapa vinafika vitabu vingi sana, manake takriban vinafika vitabu 218 na sitoweza kuvisoma vyote. Vitabu 218 ni vitabu vingi sana, vitabu vingi sana.
Na kila kitabu unachoambiwa cha Sheikh Albani manake yeye mwenyewe amekifanyia kazi. Hata Ahkamu Janaiz pia amefanyia talkhis, Ahkamu Janaiz pia Hijabul Mar'a amefanyia talkhis, Hijabul Mar'ati Almuslima, lakini hakuwahi kuichapisha akafariki. Pia talkhis sifati salati nabii ambayo ipo, Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna, Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna, Tamami Alminna fi ta'liqi ala fiqhi sunna, ambayo hiyo amefika kufa haijachapishwa. Yani kwanza kuna Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna ambayo hiyo imechapishwa imetoka. Akisha kuna Tamamil Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna ambayo hiyo haijachapishwa, iko makhtut, amefariki haijachapishwa. Tamamu Nushi fi ahkami almashi, na vitabu vinginevyo. Huyo ameorodhesha takriban vitabu vinafika mia ngapi? 218, 218 vitabu ambavyo alivyokuwa ameviandika Sheikh rahimahullahu taala. Someni adhana Isha, kisha baadaye tutaendelea biidhnillahi tabaraka. Naam, anasema makanatu alilmiya, nafasi yake ya kielimu, wa thanau ulamai wal adba'u wal kuttabi alayhi. Kifupi, sifa za wanachuoni ambazo walizokuwa wamezieleza wakazitoa kuhusiana na Sheikh Al-Albani. Anasema thanau nasi ala almuslim min ajili bushrahu, watu kusifu juu ya kumsifu Muislamu basi ni katika kuharakisha zile bishara zake. Fakaifa idha kana almuthni alayhi hum min safwati almujtamaati min alulamai arrasikhina wa talabati alilmi wa ghairihim min du'ati alkhairi. Anasema vipi ikiwa sasa yule ambaye mwenye kusifiwa anasifiwa na wale watu ambao walikuwa wasafi katika umma, katika wanachuoni na wanafunzi na wengineo katika wale walinganizi wa khair. Wakana lilimami al-Albani rahimahullahu ta'ala nasibun kabir, kulikuwa kuna nafasi kubwa kabisa min thanai kathir, katika sifa ambazo zilikuwa nyingi, min ulaika, kutokana hao wanachuoni, wa mahabbatihim lahu insha Allahu ta'ala, na yale mapenzi ambayo walikuwa wakimsifu kumsifu yeye huyo. Walaalla hadha insha Allahu ta'ala min ajil bushrahu nadhira ma khadama sunna kitabatan wa mushafahatan wa ghaira dhalika min juhudihi almubaraka. Asema huenda ikawa ni katika kuzifanyia haraka zile bishara zake za kheri, na hasa kwa kuangalia yale ambayo alikuwa ameyatumikia katika sunna, katika kuandishi, kuandika, katika kuzungumza na mengineyo, katika juhudi ambayo alikuwa ameifanya kubwa sana. Na baadhi ya mashekhe ambao walikuwa wamemsifu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al Sheikh rahimahullahu ta'ala fi haqqi akhihi al-Allama al-Albani, amesema wa huwa sahibu sunna wa nusrati lilhaq wa musadamati li ahli al-batil. Yeye Sheikh al-Albani alikuwa ni sahibu sunna, ni mtu ambaye alikuwa wa sunna. Hii karatasi sijui imeingia nini hapa, inabidi niichane tu, maanake elezo yake sijui imeingia kitu gani. Allahu musta'an. Haya, lakini haijafutika maelezo yake. Anasema Sheikh amesema Muhammad ibn Ibrahim al Sheikh rahimahullahu ta'ala fi haqqi akhihi al-Allama al-Albani wa huwa sahibu sunna, naye ni mtu wa sunna, wa nusrati lilhaqi, na ni mtu ambaye wa kuinusuru haki, wa musadamati li ahli batil, na ni mtu ambaye wa kuivunja ile batil, kupambana na batil na watu wake, watu wa batil. Kadhalika vile vile Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala fi haqqi al-Allama al-Albani akasema Sheikh al-Albani ma'rufun annahu min ahli sunna wal jamaa, kwamba yeye ni katika watu maarufu, ni katika watu wa sunna na jamaa, wa min ansari sunna, na katika watu wenye kuinusuru sunna, wa min duati sunna, na ni katika watu wenye kulingania sunna, wa min almujahidina fi sabili hifdhi sunna, na ni watu wenye kupambana jihadi katika njia ya kuhifadhi sunna. Waqala aidan, na akasema vile vile nani Sheikh Ibn Baz, Sheikh maarufun ladaina bihusni alaqidati wassira, kwamba Sheikh al-Albani kwetu sisi tunamjua kwamba ni mtu ambaye akida yake ilikuwa ni nzuri na mwenendo wake ulikuwa ni mzuri, Wa muwasalati ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala ma'a ma yabdhuluhu min al-juhudi al-mashkura fi al-inayati bil hadith al-sharif wa bayani al-hadithi sahihi min ad-da'ifi min al-mawdu'. Asema vile vile kutokana na juhudi ambayo alikuwa ameifanya, kwa maana juhudi aliyokuwa ameitumia kubwa sana katika kushughulikia hadithi ambazo zilikuwa tukufu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kubainisha hadithi iliyokuwa sahihi na dhaifu ni ipi na maudhui ni ipi. Wama katabahu fi dhalika min alkitabati alwasi'a, na yale ambayo alikuwa ameandika katika hayo, katika maandishi ambayo ni wasaa, yote hayo yanaonyesha kwamba alikuwa na juhudi kubwa sana. Wakala, na vile vile akasema maelezo mengi sana Sheikh Ibn Baz, katika watu ambao walikuwa wamemsifu vile vile Sheikh Ibn Baz, bali alifikia kusema la a'lam tahta qubbati alfalak, mimi sijui chini ya dunia, fi hadha alasri, katika zama hizi, a'lam, mjuzi zaidi, mina Sheikh Nasir fi ilmi alhadithi. Ibn Baz amefikia kusema hivyo, sijui mimi mtu ambaye alikuwa mtambuzi zaidi katika hadithi katika chini ya falak, maana katika kubba ya falak au adimu sama, katika uwingu wa dunia, kama vile alivyokuwa Sheikh Al-Albani katika zama zake, kwa maana alikuwa ni alimu mkubwa sana katika zama zake Sheikh Al-Albani, na tazkia za Ibn Baz ilikuwa ni nyingi sana, bali amefikia kusema Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani huwa mujaddidu hadha al-asr fi dhanni wallahu a'lam. Amesema Ibn Baz kwamba Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani huwa mujaddidu hadha al-asri, ndiyo ambaye mujaddidi wa zama hizi, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema katika kila baada ya zama 100, miaka 100 kumpeleka yule ambaye atakayefanya tajdidi, kuifanyia tajdidi sunna ya Bwana Mtume swalla sallam. Kwa hiyo katika zama hizo ambazo Ibn Baz anasema mujaddidi wa zama hizi ni nani? Ni Sheikh Al-Albani. Kwa dhana yake Sheikh Ibn Baz anasema wallahu a'lam, na Allah ndio mwenye kujua zaidi. Wa fi ahadi durusi Sheikh Ibn Baz quri'a alayhi takhrij hadith min kitab Irwa al-Ghalil. Moja katika darasa zake Sheikh Ibn Baz palisomwa mbele yake takhriji ya hadithi kutoka katika kitabu Irwa al-Ghalil. Wastamaa Sheikh ila takhriji kamila falamma faragha al-qari qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala in lam yakun takhriju hakadha fala takhrij, ikiwa takhriji haikuwa katika namna kama hii basi hakuna takhriji tena. Manake vile ambavyo Sheikh Albani alivyoifanyia takhriji fanyia takhriji ile hadithi. Waqala rahimahullahu ta'ala, na akasema tena vile vile Ibn Baz, lastu ashukku fi ilmi wasaata ittila'ihi wa inayatihi bisunna, mimi sitii mashaka katika elimu yake kwa ule wasaa wa kuangalia kwake masala na kule kushughulikia kwake sunna. Zadahu Allahu ilman wa tawfiqa, Allah mzidishie elimu na tawfiki. Wallahu wa huwa bihamdillahi mimman yanshidu alhaqa wa yas'a ilayhi wa yabdhulu juhudahu fi idahihi wa da'wati ilayhi. Yeye ni katika watu ambao walikuwa wameieneza haki na kuitangaza haki, kadhalika walifanyia bidii hiyo haki na kutumia juhudi zao kubwa kabisa katika kuweka wazi na kuilingania. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi haqqi al-Allama Al-Albani, katika kuielezea haki ya al-Imamu Al-Albani anasema falladhi araftuhu an Sheikh min khilali ijtima'i bihi wa huwa qalilun annahu harisun jidda ala al-amali bis-sunna wa muharabati bid'a sawa'un kanat fil aqida am fil amal. Anasema kwamba Sheikh alikuwa kwamba ni mwenye bidii kubwa sana katika kuitumikia sunna, kuifanyia kazi sunna na kuipiga vita bid'a, na sawasawa katika akida au katika matendo. Waqala aidan amma min khilali qira'ati limuallafati faqad araftu anhu dhalika wa annahu dhu ilmin jam fil hadithi. Asema ama katika upande wa kusoma kwangu vile vitabu vyake, mimi natambua kutoka kwake kwamba yeye alikuwa ni mwenye elimu iliyokuwa kubwa sana fil hadithi, katika hadithi, riwayatan wa dirayatan, katika upande wa kushughulikia sanadi za hadithi na mpaka zile matni za hadithi. Wa anna Allah qad nafa bima katabahu kathiran minan nas, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenufaisha wanufaisha wengi katika watu, bima katabahu, kwa yale ambayo alikuwa ameandika Shekhe rahimahullahu ta'ala, min haythu alilmi wa min haythu alminhaj, katika upande wa elimu na katika upande wa manhaj, watijahi fi ilmi alhadithi, na katika upande wa kuelekea elimu ya hadithi. Wa hadhihi thamaratun kabira lilmuslimina, na haya ni matunda makubwa kabisa kwa Waislamu, Walillahi alhamdu, na shukrani zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile akamsifu tena akasema tawilul ba'i wasi'u ittila'i qawiyul iqna'i, kwa maana alikuwa na mkono mrefu sana kufanya bahthi na ya mwenye wasaa wa kuangalia masala kwa upana wake Sheikh rahimahullahu ta'ala. Na wanachuoni wengi sana, bali lajnatu daima, wanachuoni wa Saudia wale nao vile vile wakasema, amma kitabu silsilatu ahadithi dhaifa wal mawdhu'a famuallifu wasi'u al-ittila'i fi al-hadithi. Ama kitabu silsilatu ahadithi adhaifa wal mawdhu'a, yule mtunzi wake ni mwenye wasaa wa kuangalia kiundani sana katika masala ya hadithi, qawiyun fi naqdihi, tena mwenye nguvu katika kukosoa kwake, walhukmu alayhi, na kutolea hukumu juu yake, bisiha wadhafi, waqad yukhtiu, lakini vile vile huenda akafanya nini, akakosea, kwa sababu ni nani? Binadamu, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye sifa ya kufanya nini? Kosea. Bali akasema mwanachuoni mkubwa kabisa wa hadithi Hammad ibn Muhammad al-Ansari, ni gogo katika magogo ya hadithi, bi annahu, akasema dhu ittila'i wasi'u fi ilmi al-hadithi. Kwa hiyo mtu kupewa tazkia na mwanachuoni wa hadithi kama huyo Hammad ibn Muhammad al-Ansari kwamba alikuwa ni mtu ambaye wasi'un, mwenye wasaa mkubwa sana katika kuiangalia hadithi na wengine. Bali anasema qala Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi al-Badri al-mudarris fi Masjid an-Nabawi, amesema wal Albani alimun jalil, na Imamu al-Albani ni alimun jalil, ni mwanachuoni ambaye alikuwa mtukufu sana, khadama sunna, ameitumikia sunna, wa aqidatuhu, na ile itikadi yake tayyiba, ni itikadi ambayo ilikuwa ni nzuri, wa ta'nu fihi la yajuz, na kumsema vibaya haifai. Thumma dhakara kalama al-Imam at-Tahawi fi aqidatihi, kisha al-Imam Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad akataja maneno ya al-Imam at-Tahawi fi aqidatihi, katika itikadi yake akasema, wa ulamai salafi min as-sabiqina wa man ba'dahum min at-tabi'ina ahlu al-khabari wal-athari wa ahlu al-fiqhi wan-nadhar la yudhkaruna illa bil-jamil wa man dhakarahum bis-su' fahum ala ghairi sabil. Wa ulamai salafi, na wanachuoni wa kisalafi, mina sabiqina, katika wale ambao walikuwa wametangulia, wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada yao, mina tabi'in, katika matabiina, ahlul khabari wal athari, watu ambao wa khabari na athar, wa ahlul fiqhi wan nadhar, na watu wa fiqhi kadhalika vile vile kuziangalia zile dalili kiundani. La yudhkaruna illa bil jamil, hawatajwi hao isipokuwa kwa uzuri. Waman dhakarahum bisu fahuwa ala ghairi sabil, na yote ambaye mwenye kuwataja kwa ubaya, basi elewa kwamba huyo mtu yupo katika njia iliyokuwa si sawa, yupo katika njia ambayo ilikuwa mbaya. Bali kuna thanau nyingi sana na hatuwezi kuzimaliza thanau zote ambazo zilizokuwa zimekuja Sheikh alikuwa ameziweka katika kitabu chake hichi, bali mtu akitaka kurudi basi arudi katika kitabu hichi Al-Imam Al-Albani Durusun wa Mawaqifun wa Ibarun. Kirudi katika kitabu hicho atakuta sira yake kwa urefu wake Sheikh Al-Albani, na historia yake ni ndefu sana. Alitumikia elimu katika hali ambayo ilikuwa kubwa, na mpaka akaibuka akawa ni mwanachuoni mkubwa sana, na muda wake mwingi sana aliutumia katika jambo la kusoma, kusomesha na kufanya bahthi zaidi na zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo elimu inavyotaka mtu awe. Siku zote wewe unatakana uwe katika jambo la kusoma na kufanya bidii katika masala ya kielimu mpaka manake unaondoka duniani, basi umeutumikia Uislamu katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana. Wallahi hawa wanachuoni wameacha khairi kubwa sana, wameacha sadaqatul jariya kubwa sana. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie tupite katika mapito yao, na atujalie tuwe ni wenye kusimamia dini yake na kusimamia amri zake katika hali ambayo Allah anairidhia, na atupe nguvu na atuondoshee kila hali ambayo inaturejesha nyuma, na atuwafikishe na atufanyie wepesi kila ambalo lilokuwa zito. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam. Kwa leo tufikeni hapo inshallah. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia kwenye kitabu moja kwa moja, na hiyo ni historia kwa ufupi, lakini mtu ambaye anataka kuhistoria kwa urefu, miongoni Mwa vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa kuhusiana na historia na maisha yake Sheikh Al-Albani ni kitabu hichi Al-Imam Al-Albani Durusun wa Mawaqifun wa Ibarun. Pia viko vitabu vingine, lakini nimeonelea nije na hichi kimoja tu kusoma historia yake, ambacho ndani yake kwamba kuna mengi na faida nyingi sana, mpaka faida za wanachuoni umuzimo. Manake ukisoma mpaka kuna siku Sheikh Al-Albani anapigwa simu katika majlisi yake, anapigwa simu, kuna mtu anampigia simu anaambia kwamba Sheikh, mimi nimekuota kwamba uko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi machozi pale Sheikh akamtiririka, akamtiririka. Baada ya kumtiririka hakuweza kuendelea tena na darsa, na simu akakata, akamwambia tutawanyikeni. Sio umefahamu? Sasa kama wewe hapo sijui inakuwaje, unapigwa simu kisha unaambiwa kwamba umeotwa kwamba uko pamoja na Bwana Mtume, unafahamu mchezo na mie? Yani tena utatembea mabega juu. Sijui umefahamu? Utatembea mabega juu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah turuzuku ikhlas na turuzuku kufuata nyenendo za wema ambao walikuwa wametangulia. Walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.